Karibu, mi naitwa Karen Steve. Siku zote ndo nakuwa msimuliaji wako kwenye chaneli yetu. Kama ndo mara ya kwanza kukutana na chaneli yetu na bado hujasubscribe, ni kuombe tu subscribe, alafu bonyeza alama ya kengele. Utanishukuru baadaye. Sitaki kuwa mwenye maneno mengi. Moja kwa moja tuende kwenye mwendelezo wa simulizi yetu na kuona kwa jina la Mrembo Tunu, au tunaweza tukasema Mali Safi ya Msela. Tena tukapata yale majibu ambayo tulibaki na maswali yake kwenye sehemu ile iliyopita. Kutafutiwa mke na wazazi kama kijana sio jambo la kawaida. Kwa kuwa nawapenda wazazi wangu, nilikubali kwa maana hata mimi niliona kama jambo la busara. Nilipokubali walinitumia picha ya Tamara, Lulu pamoja na Lydia, wakaniambia nichague mmoja kati yao. Kwa haraka nilitokea kuvutiwa mno na Lulu, lakini kama mwanaume nilitaka kujua mengi juu yake na sio kumuona tu kwa picha. Hivyo nikawahi kurudi Tanzania kabla ya muda uliokuwa umepangwa. Hata wazazi wangu waliponiona walishangaa mno. Niliwaambia kwa nirudi mapema kwa ajili ya kumchunguza zaidi mwanamke ambaye nilihisi ananifaa, na wenyewe hawakukataa. Lakini kabla ya kuanza uchunguzi nilifanya mabadiliko kidogo. Godfrey alivuta pumzi ya kutosha na kuendelea kusimulia. Nilijibadilisha na kujiita Putin, kijana muhuni, mvuta sigara na mchafu. Nilipofanikisha kuuvaa uhusika ndipo nikaja nikawaeleza nia yangu na kumchagua Lulu. Ajabu ni kwamba mama na binti zake walinidharau na kudai kuwa sikuwa na hela ya kuwahudumia. Waliponiona kama vile nawasumbua ndipo wakanipa Tunu, wakidai huyu ndiye nilikuwa saizi yangu. Kilichonishangaza zaidi kuhusu Tunu ni namna ambavyo alinikubali mara tu aliponiona. Kile kitu kilinifanya nivute subira ya kumchunguza ni binti wa namna gani, japo hakuwa kwenye plani zangu. Ukweli ni kwamba Tunu ni binti wa kipekee mno. Alinikubali jinsi nilivyo. Alitumia kila aliwezalo kunibadilisha na kuniweka katika mstari. Kusema ukweli, nilikuwa mvutaji mkubwa wa sigara, hata wazazi wangu wanalijua hilo. Ndio maana ilikuwa ngumu kuiacha kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda mno, lakini Tunu alinifanikisha mimi kuiacha. Hadi hapo ndo nikajua ni jinsi gani huyu mwanamke ameukamata mno moyo wangu. Kwa chaguo langu ni Tunu pekee na ninampenda mno. Godfrey alimaliza kuzungumza, tayari uso wangu ulikuwa umeloa na machozi. Alinivuta kupitia kiganja chake akaniuliza tu, Tunu, uko tayari kumfuata Msela? Ndiyo, niko tayari. Godfrey alifurahi sana, akanikumbatia kisha watu wakatupigia makofi, ila sio wote waliofurahi lile tukio. Mama na binti zake walikuwa na hasira vibaya mno. Hadi Meshak mwenyewe hakufurahia ile swala kwa sababu alikuwa na mpango mwingine juu yangu. Ni vile tu aliweka tabasamu feki usoni, ila moyoni kuliwaka moto. Basi Godfrey alinivalisha pete ya uchumba pale pale mbele za watu, huku akihitaji harusi yetu ifungwe haraka iwezekanavyo, maana hakutaka kupoteza muda kabisa. Niwaambie, ile sherehe ambayo mama aliandaa kwa ajili ya binti zake ikabadilika na kuwa ya kwangu. Tulikula chakula kwa pamoja, tukanywa na vinywaji ambavyo viliandaliwa. Mwishowe kabisa, baada ya kila kitu kumalizika, mama alimvuta Godfrey pembeni. Kuna vitu viwili vitatu alitaka kumweka sawa. Unajua kama unafanya makosa kijana wangu? Hapana, ndio chaguo langu. Kweli unawacha mabinti zangu wazuri, unamfuata yule yatima asiyekuwa na mbele wala nyuma? Mama, Tunu ndio namuhitaji. Ama ukuelewa nilichokisema? Wewe ulikuwa unamtaka Lulu? Basi nipo tayari kukupa Lulu bure kabisa, hata mahali usinipe. Sihitaji. Najua tumekukosea sana kwa maneno ya dharau mno na kukucheka. Najua pengine Tunu atakuwa kakuelewa mapeni, kakueleza mabaya kuhusu sisi, ila sio kweli. Tumeishi naye kwa amani sana na upendo. Hata hajanieleza chochote, kwa macho yangu tu nimeshuhudia kila mlichokuwa mnamfanyia. Hiyo imetosha kuonyesha nyie ni watu wa namna gani, lakini msihofu sana, mimi nimeshawasamehe, ila chaguo langu limebakia kwa Tunu. Unadhani kumuoa Tunu ni rahisi namna hiyo? Mahari yake ni milioni 10, ya Lulu ni milioni 4. Utachagua ni wapi pana kufaa zaidi, na sitaki mkopo, unalipa kesh. Mama alisema vile kumpima Godfrey.
Alijisahau kama ni mtu mwenye pesa nyingi. Hakuna shida, nitakupa milioni 25 kwa check. Una lolote la kusema? 25 kwa ajili ya Tunu? Basi hakuna shida, hakuna shida. Mama alibadilisha mawazo yake pale pale. Muone jinsi pesa iko na nguvu. Aliachia tabasamu pana na kurudi ndani ambapo binti zake walikuwa wanamsubiria. Mama, umeongea naye? Amekubali? Aliuliza Lulu. Amekataa. Mungu wangu, ningejua ningemkubali siku ile ile. Da, ona sasa nimekosa bahati kwa ajili ya ujinga. Usiseme hivyo, ni makosa ya Tunu. Yeye alimkubali wa nini? Asingemkubali ina maana Colfrey angerudi kuja kukuomba tena. Kwa hapa mwenye makosa ni Tunu. Tamara alimpa moyo asijue kuwa anampandikizia sumu Lulu taratibu tu. Hata kama angerudi kukuomba, tunajua kabisa usingemkubalia, bado tungeendelea kumuona hana maana. Usimdanganye mwenzako Tamara. Lydia aliyepinga maoni yao. Nawe funga mdomo, maana huna unalojua. Tamara alikuwa mkali. Huo ndio ukweli, hutaki niseme ukweli? Tabia zenu za kupenda wanaume wenye pesa ndio zimefanya tumkose mume mwenye pesa. Kwanza nimeshachoka sababu kila siku wanatuchezea na kutuacha, maana wanajua tunapenda pesa. Mtu kama Tunu hata hajatumia nguvu nyingi, ila tayari kashajipatia milionea, ila sisi sasa. Lydia aliendelea kulalamika. Mama, unamwona binti yako? Tamara na Lulu walimgeukia mama yao, ila ajabu ni kwamba hakuwa hataki wasikiliza. Akili zake zote zilikuwa kwenye milioni 25 ambazo alikuwa ameahidiwa atapewa za mahari yake, mahari ambayo ni ya kwangu mimi. Lulu kuona mama yake hajibu, alimsogelea na kumtikisa kidogo. Mama, nini nini? Aligeuka na kuwatazama. Ina maana hujasikia namna tunavyolumbana? Umekaa kimya tu. Unataka niseme nini? Ndio imeshatokea hivyo, tuangalie mambo mengine. Tamara na Lulu akamshangaa mama yao. Mbona umebadilika hivyo mama? Hayo sio makubaliano yetu, alisema Lulu. Unajua Colfrey ameniahidi kiasi gani? Milioni 25 kama mahari ya Tunu. Hiyo hela ni nyingi, tena itabadilisha maisha yetu, na sisi tufanye biashara, sio kukaa ndani tu. Kwa mara ya kwanza mama alisema jambo lenye busara. Nani anataka biashara? Mimi sitaki, namtaka Colfrey. Akinioa yeye nitaishi maisha mazuri ya kitajiri bila hata kufanya kazi yoyote. Colfrey ananipenda mimi, Tunu ndo ameingilia penzi letu. Lulu aliongea utadhani kachanganyikiwa. Acha upuuzi, tumeshindwa kubali tu, na sidhani kama Colfrey anakupenda tena. Hiyo ilikuwa mwanzo. Mama alimwambia ukweli Lulu, ila hakutaka kabisa kumwelewa. Hivyo vimilioni 25 vinafanya ubadilishe mawazo juu ya furaha ya mtoto wako, na kuhakikishia mama, lazima Colfrey arudi kwangu tena, nitakupa pesa nyingi kushinda hata hizo ulizoahidiwa. Lulu alikwenda chumbani kwa hasira, huku Tamara akimfuata nyuma. Kwa mara ya kwanza walijitenga. Lydia alikuwa upande wa mama na Tamara alikuwa upande wa Lulu. Tukirudi kwangu, hakuna kipindi kilichokuwa na furaha kama hicho kipindi. Nilifurahi kuwa na kwenda kuolewa na mwanaume wangu wa pekee. Kila mara nilitazama ile pete ya uchumba kidoleni mwangu, na muda mwingine niliisha kuibusu kabisa. Kubwa zaidi, Colfrey alijua mno kunipa raha. Alikuwa akija nyumbani kila wakati kuniona, na kuna muda alinipelekea hadi nyumbani kwao, nikashinda na wazazi wake siku nzima. Kitu nilichogundua ni kwamba walikuwa wana upendo sana, walinipokea kwa mikono miwili na hawakunibagua na hali yangu ya umaskini. Kwanza ndo walinifanya kama mtoto wao wa pili. Wiki moja kabla ya harusi yetu kufungwa, Colfrey alinichukua na kunipeleka sehemu ya tofauti kidogo. Ilikuwa ni sehemu iliyojengwa nyumba ya kisasa, sio kubwa sana, hapana, ni kanyumba simple but very classic. Vitu vya mule ndani vilikuwa ni vya gharama mno. Vipi, umepapenda Mamelo? Ndiyo, si unajua mimi sio mpenzi wa majumba makubwa, ndio maana nimeijenga kwa ladha uipendayo wewe. Una maana gani? Mamelo, baada ya ndoa ni hapa ndipo tutakapokuja kuishi. Au ulidhani tutaenda kukaa kwa mzee Simeon? Nini? Unaongea kweli? Ndiyo, na nimefurahi sana kuwa umeyapenda. Hii nyumba ndo kwanza Mwanzo wa maisha yetu mazuri ya ndoa yatakuwa hapa, maisha yaliyojaa amani na upendo, tukapate baraka za watoto mpaka wajukuu. Unacheka? Mi nipo serious ujue. Najua nacheka sababu nimefurahi, wala usijisikie vibaya. Najua nilikuwa nakutania tu. Alipitisha mkono kwenye mbavu zangu na kunitekenya kidogo. Nilishtuka na kuanza kucheka. Colfrey ndo akaona kama mchezo vile, akaamua kuendelea kunitekenya. Mwishowe tukadondokea kwenye kochi. Aliniwahi haraka akanibana vizuri na kunipiga busu moja zito. Unaonaje kama tukilala leo hapa? Na nyumbani je? Kwanza mimi ni bibi harusi mtarajiwa, sipaswi kutangatanga ama kulala nje ya nyumba. Wacha we. Ila kuna ubaya gani kama ukilala na mumeo leo? Eti mamilo. Sio vizuri bana. Alafu mama ataanza kunisimanga. Si unajua siku hizi ameanza kunipenda. Ameisikia milioni 25 ndo ameanzisha mapenzi na wewe. Mi hata sijali. Unajua najihisi vizuri pindi anavyoonyesha kunijali hata kwa kuigiza tu. Ni miaka mingi mno imepita sijapata penzi la mama. Unajua muda mwingine nashindwa kukuelewa kabisa wewe ni kiumbe cha aina gani. Kwa nini unasema hivyo? Ingekuwa mimi ndo wewe, haki ya nani? Hakuna rangi wangeacha kuiona, ningewanyosha kama rura. Ndio maana ukuwa mimi, Mungu alijua mapema ambacho angewafanyia. Lakini Godfrey, hutakiwi kabisa kulipiza kisasi kwa ubaya. Mbali na kuishi nao kwa mateso, ila pia hawakujali kunifukuza. Hawajawahi kabisa, walinivumilia na kuendelea kuishi na mimi kwenye nyumba yao. Da, kweli. Ndio hivyo bebi wangu. Tukiwa pale simu yangu ikaanza kuita. Msishangae, maana hata simu nilinunuliwa na kipenzi changu ili tuweze kuwasiliana vizuri. Kuangalia ilikuwa ni mama ndio alikuwa anapiga. Nilimwonyesha Godfrey. Anataka nini? Ni mama mkwe wako ujue. Shauri yako. Nilipokea simu na kupeleka sikioni. Ndiyo mama. Tunu, uko wapi hadi muda huu? Nipo na Godfrey, nakuja muda sio mrefu. Uwahi kurudi nyumbani. Wewe ni bibi harusi mtarajiwa. Hupaswi kutangatanga. Unanielewa? Sawa mama. Alikata simu kisha nikamgeukia Godfrey na kutabasamu. Acha niende, mama ananihitaji nyumbani. Mbona bado? Sijamaliza kukupa surprise. Ipi tena? Ungebakisha kipenzi changu. Unajua kabisa sitaki kingine chochote zaidi yako. Najua kwa kuwa tayari umeshanipata, hivi vingine nakupa kama bonus tu. Haya, twende ukaone. Alinishika mkono tukatoka hadi nje. Tulipofika huko sikuona zawadi ambayo alitaka kunipa. Nikaangaza kulia na kushoto, sikuona chochote. Ndio iko wapi hiyo zawadi? Si hapa ama uone. Alinionyesha kidole, nilishtuka nusu kutaka kudondoka. Gari? Unanipa gari? Ndiyo, na wewe uwe na lako. Sitaki kuona mali safi yangu inapanda daladala. Nilifurahi mno, nilirukaruka na kumkumbatia kwa nguvu kiasi kwamba akaomba nimwachie kwa sababu alishindwa kupumua. Unataka kuniua wakati bado sijakuoa hata? Kwa nini? Samahani, ni furaha tu. Naelewa Mamilo, huu ni mwanzo tu my dear, nitakupa vingi zaidi ya hivi. Lengo langu ni kuona tabasamu lako kila siku itokayo kwa Mungu. Asante sana Godfrey. Usijali Mamilo. Tulikumbatiana tena kisha akanipa dereva ambaye alinipeleka nyumbani na gari yangu jipya. Basi Lulu kuona hadi gari nimepewa ndo akazidi kuchanganyikiwa. Aliniangalia kwa macho mabaya na kuachia msonyo juu. Kwa hasira alimvuta Tamara mkono na kumsogeza pembeni. Unaona mpaka gari kapewa, gari ambalo lilipaswa kuwa langu. Tuliza hasira Lulu. Hapana, nimechoka sasa kuvumilia. Juzi kapewa iPhone 16, shopping ya maana. Tunu siku hizi anavaa anapendeza kanawiri, hata hatujapumua vizuri, kapewa na gari juu, vitu ambavyo ni vya kwangu. Tunu kaniibia mpenzi wangu. Hapa inabidi tufanye kitu Lulu, bila hivyo tutaisha kumwona mwenzetu akila matunda yako. Tufanye nini? Mimi nipo tayari hata kumuua Tunu, yaani nipo tayari kwa lolote lile kuhusu Godfrey awe wa kwangu tena. Tulia kabla hata hajafunga ndoa tutajua ni kipi cha kufanya, ila kwa sasa inabidi uwe makini, kwa maana si unaona jinsi mama na Lydia wamehamia upande wake. Ndiyo, waone jinsi wanavyolishangilia gari la Tunu. Tamara aligeuza shingo yake na kumuona mdogo wake na mama yake wakiwa wanasherehekea gari langu. Tunu, hongera sana. Mama alinipongeza kwa kitabasamu. Unajua hadi mimi nikawa najiuliza yale mapenzi yalianza baada ya kusikia atapewa milioni 25 ama yalitoka moyoni. Asante. Hongera Datunu. Asante mwana Lydia. Tuliendelea kushangilia pale kulipokucha tuliingia ndani. Basi majira ya usiku, mara baada ya kumaliza kuzungumza na Colfrey kwenye simu, nilisikia mlango unagongwa. Nilijivuta kiuvivu kutoka kitandani na kwenda kufungua mlango. Nilikutana na Meshak akiwa kavimba uso. Kwa haraka haraka niligundua kuwa alikuwa analia. Nilishindwa mno kuelewa ana tatizo gani, kwa maana toka siku ambayo Colfrey alinivalisha pete, Meshak alibadilika sana. Hakunichangamkia kama mwanzo na kunisemesha tena, ila ni kama vile alijenga chuki na mimi, kitu ambacho nilishindwa sana kukielewa. Mbona usiku usiku kaka? Kuna shida? Uko sawa? Kaka alicheka baada ya mimi kumuita vile. Kwani una matatizo gani? Nahitaji kuzungumza na wewe. Usiku huu tutaongea kesho. Kwa una muda wa kuzungumza na Colfrey hadi muda huu, ila kuongea na kaka yako hutaki. Sio hivyo. Hakujibu zaidi, aliingia chumbani kwangu kwa lazima na kwenda kujitupa kitandani kwangu. Mimi sikuwa na hofu. Nilirudishia mlango kidogo, kisha nikaenda kukaa pembeni yake. Niambie shida nini? Toka siku ambayo nimevalishwa pete umebadilika mazima. Mimi na wewe tumekuwa tukiishi kwa amani. Sana nashindwa kuelewa ni kipi kilichokubadilisha namna hii. Ni heri nikasirikie wote, sio wewe Meshak. Kuna nafasi ya pekee unayo kwenye moyo wangu. Kwani Tunu uone ama mpaka niongee kwa maneno ndio uelewe? Sio ni nini kaka? Tafadhali usiniite kaka, unazidi kuumiza moyo wangu. Kuna kitu nimekufanyia kibaya mpaka hutaki nikuite kaka? Nilipaniki sana. Meshak ni ndugu ambaye sikuwa nataka kumpoteza. Unakumbuka siku ile tulivyoenda kula kachori kule chini? Ndiyo nakumbuka. Nilikwambiaje? Uliniambia kuna kitu utaniambia na pia ungenisaidia namna ya kuondokana na mateso ya mama. Sasa kwa nini ukusubiri nikuambie nilichotaka kukwambia mpaka ukakimbilia kuivaa pete ya Colfrey? Kwani ni kipi ambacho ulitaka kuniambia? Alafu kingine, sio wewe ambaye ulikuwa unataka niolewe na Colfrey? Hapo ilikuwa mwanzo, hapo ni kabla hata sijasikiliza, yani sijasikia hivi ninavyojihisi juu yako. Tunu, tafadhali nipe nafasi, tutaishi kwa furaha, wala huhitaji magari wala pesa anazokupa Colfrey. Mbona sikuelewi? Mesha, usiku ulikuwa kama umechanganyikiwa akili na unazidi kunivuruga na mimi akili yangu. Tunu, niangalie machoni. Alinyanyuka akapiga magoti na kunishika miguu. Ndio nakuangalia, ina maana huoni chochote? Hebu nitazame kwa makini. Nilimtazama kweli na kuona kitu ambacho kilinishtua mno. Jinsi ambavyo Colfrey alinitazama kwa mahaba ya hali ya juu, ndivyo hivyo hivyo Meshak alikuwa ananitazama pia. Nilijikuta nimerudi nyuma kidogo huku mapigo yangu ya moyo yakienda spidi. Nikajiuliza kichwani, ni balaa gani lile la kaka kumpenda mdogo wake? Tunu, nakupenda, alitamka kwa hisia. Meshak, nakupenda pia, ila kama ndugu yangu na kaka yangu ambaye amekuwa na mimi kwenye shida na raha, sio vinginevyo. Meshak aliumia taratibu, alikaa chini kwa akitoa machozi. Kusema ukweli, nilimuonea huruma mno, yaani nimejikuta akipenda mtu ambaye hakustahili kupendwa na yeye. Lakini sisi sio ndugu, kama ndicho unachokiogopa, hatujashia baba wala mama. Kuna uwezekano mkubwa wa sisi kuwa pamoja. Hata kama Meshak, mimi moyo wangu anao Colfrey tayari, nampenda na kumwacha ni ngumu. Au kisa ana hela. Mimi nipo tayari kutafuta nyingi kumshinda yeye, ama labda mimi ni muuza madafu, mbona nitakutunza vizuri kushinda hata yeye. Hapana, hilo haliwezekani. Meshak hakutaka kuelewa, alisimama kutoka pale chini akanirukia kitandani na kuanza kunifosi anikumbatie. Tunu nakupenda, Tunu, Tunu nakupenda, nakupenda Tunu. Aliendelea kuning'ang'ania na mimi mwishowe nikafanikiwa kumshinda nguvu. Haraka nilikimbia mlangoni na kuufungua mlango.
Kama hutaki nipige kelele, toka chumbani kwangu. Tunu aliniita kwa huruma. Toka Meshak. Natoka mama yangu. Alijivutavuta na kutoka, kisha mimi nikafunga mlango kwa ufunguo ili kama akirudi kwa mara ya pili asiweze kuingia. Lile tukio nikawa nimelinyamazia, sikumwambia mtu yoyote yule, ikabaki kwa siri yetu. Sikusema kwa sababu ni aibu, pia sikutaka watu wamuone Meshak ni wa ajabu. Siku ya tatu kabla ya harusi ilikuwa ni siku ya mimi kwenda kulichukua gauni langu la harusi kwa fundi. Mama na Lydia waliniomba kunisindikiza. Sikuwakatalia, tukaenda wote pamoja. Huku nyuma Meshak alibakia nyumbani na Tamara pamoja na Lulu. Baada ya mimi kuondoka tu, Tamara alimgeukia Lulu na kumwambia, nimejua namna ya kuzuia hii harusi. Kweli? Maana nimeona kimya muda mrefu. Lulu alifurahi, lakini hatutaweza kufanya peke yetu, tunahitaji msaada wa mtu wa tatu. Ni nani huyo? Kaka Meshak. Kaka Meshak? Wewe Tamara unajua kabisa kaka hawezi kufanya kitu kibaya cha kumdhuru Tunu. Nina sababu, twende tumfate. Tamara na Lulu waliongozana mpaka kibarazani alipokuwa amekaa Meshak, walikaa pembeni yake. Ndipo Tamara alianza kuelezea shida yake. Kaka, unampenda Tunu? Meshak alishtuka kwa sababu hakutegemea kabisa kama kuna mtu mwingine angeijua siri yake zaidi yangu mimi mwenyewe. Umejuaje? Juzi nilikusikia usiku ukiwa chumbani kwa Tunu, nilisikia kila kitu. Kwa hiyo Tamara, unataka kusema nini? Kwani hutaki kumpigania Tunu? Ina maana baada ya yeye kukutana, yani kukukataa, ndio amekata tamaa kabisa? Mbona unakuwa mzembe? Kama mmekuja hapa kunidharau, tafadhali sana niacheni, nampenda Tunu, ndio itabaki kwa siri, sitaki hata mama ajue. Kuna uwezekano wa wewe kuwa naye upo mkubwa sana. Je, upo tayari? Meshaki alimtazama Tamara kwa macho yale macho ya kumwambia kabisa nipo tayari, ni vile kutamka kwa mdomo wake. Ngoja nikwambie, Lulu na wewe sogeni karibu tupate kusikia. Tamara aliwanong'oneza kitu, alipomaliza alitabasamu. Umekubali? Hakika hii itafanya kazi. Meshaki alisema hivyo. Ndiyo, kwa nini nisifanye kazi? Kikubwa ni kwamba ibaki kuwa siri kati yetu. Nipo tayari, sitasema chochote kwa maana namtaka sana Godfrey. Lulu alikubali haraka tu. Vizuri, na wewe je? Wote walimgeukia Meshaki ndipo akasema nipo tayari. Namna hiyo, kazi itafanyika siku moja kabla ya harusi. Mimi nitaandaa usafiri wa mahari. Ikifika jioni nitakupa jibu, alisema Tamara, kisha yeye na Lulu wakarudi ndani. Kwa Meshaki alikuwa tayari kufanya chochote kile ili anipate, hata kama kutumia nguvu angefanya tu bila kusita. Tunu, siwezi kuishi bila wewe, sina budi, nitafanya tu, alisema huku akiwa anatoa machozi, yani chozi lilimtoka. Najua una maswali, wamepanga kufanya nini? Kwa kupata majibu ya maswali yetu, tukutane kwenye sehemu inayofuata simulizi yetu. Kumbuka tu, msimuliaji wako unaitwa Karen Steve ambaye anapatikana kwa simu namba 0621316026. Usisahau kulike, kushare na kucomment. Bye.